Bila shaka basi wakati wa Vijimambo tupate kujua ni yapi yamejiri kwenye Vijimambo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hilo basi kuna kisa kimoja ambacho ningependa tuangazie katika Vijimambo cha kule Makutano Pokot Magharibi. Makutano Pokot Magharibi, ambapo basi kuna kisa kimoja kilitokea ambapo basi kuna mwanadada mmoja, kuna vitu ambavyo huwa tunafanya kimzaha mzaha tu na mwishowe vinaleta matatizo makubwa sana. Naam, vitu vya aina gani? Kuna mmoja ambaye alienda kwenye mtandao, ni dada ambaye ameolewa na akaenda kwenye mtandao vizuri tu, anaenda kwenye mtandao alafu unajua vile anaandika messages na kidogo kidogo, kuna wakati mmoja akatangaza kwenye mtandao, kuna pahali penye unaweka status, akachange status kwamba yeye ako single, hajaolewa, na ni mke wa mtu, ana mtoto, wako na mtoto mmoja, naye anatangaza kwenye mtandao kwamba hajaolewa. Mume wake akaangalia akaona, ah, huyu mwenye anasema hajaolewa huyu kwani nani gani? Unajua ni marafiki kwenye mtandao na sijui mama alikuwa anafanya mzaha ama alimaanisha sijui, lakini mume wake kujaribu alipoona ilimuuma sana ikamuudhi, na alipoudhika akaenda kumconfront mama, anasema hapana, ni mzaha tu, nilikuwa nafanya mzaha. Mama akajiuliza mzaha, na alikuwa na nia gani? Do you know, kuandika tuko kwa kimzaha ama kiujinga sometimes, niruhusu nitumie hayo, kulisababisha talaka. Mama aliambiwa funga virago vyako, kanyaga kubwa kubwa, enda. Kisa na maana kwa mtandao tu. Please, kuna jokes zingine nasema uelewi jokes, achana jokes zingine zitakuletea matatizo. Kuwa mtrue. Haya, nishakwambia hii mchezo mchezo, maana alikuwa na nia gani? Hata angekuwa wewe. Na ndiposa nasema hiyo ni tabia chwara. Unafanya vitu kimzaha mzaha, mwishowe vinazaa kitu ambacho hukutarajia. Alifanya kimzaha akijua kwamba ni mzaha tu, kwa sababu ni mtandaoni, labda alidhania kwamba itampita mume wake hataona. Aya, kama huko unajua hiyo ni tabia chwara, kujifanya na kuleta mzaha kwa vitu serious, hiyo ni tabia chwara, mwishowe imemsababisha talaka. Basi atalilia nani huyo? VMM kipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara, achana nayo, itakuletea hasara mingi. Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema katika yote. Wacha tumtumainie Bwana na hakika atakutenda wema. Na tabia chwara achana nayo, achana nayo. Mimi hapa ni VMM, make sure umesubscribe chini ya video hii, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click to neno subscribe iko hapa chini, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, kumaanisha kwamba your Gmail account is not active on the gadget that you are using. Then baada pale hapa juu kuna link, just highlight, copy and share, copy and paste kwa timeline yako wherever, kwa TikTok, WhatsApp na kadhalika. Na vile vile pia hapa chini weka comment yako, nijuze tu, chaipatana na jambo kama hili, angelikuwa ni wewe huyu mzee, mke wako ndio huyu ameandika kwenye mtandao kwamba yeye ako single, what could you have done? Je, ungefanya vile yeye alifanya ama ungefanyaje? Semezana nami pale kwenye Vijimambo. Na kama una hii tabia chwara, kujifanya single, ukitoka unatoa pete, yani unajifanya wewe hujaolewa, unajikalisha, unavaa kiajabu ajabu, unasema mimi nataka kukaa, sitaki, sijatoka soko. We, haya, semi kitu. VMM, make sure umesubscribe, semezana nami pia ndani ya Vijimambo. Tabia chwara, achana nayo. Bye bye.